Sana.
Katika kuadhimisha siku ya vijana, shirika la Sports Development Aid wilayani Newala kwa kushirikiana na kikundi Hamasa kata ya Namionga wameandaa mdahalo ambao umewakutanisha wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kutwa George Mkuchika na wananchi wa kata ya Namionga kujadili matumizi sahihi ya kidigitali katika kuleta maendeleo endelevu. Kupitia mdahalo huo ambao umefanyika Agasti 14 katika viwanja vya ofisi ya kata Namionga, wanafunzi wameeleza matumizi sahihi ya kidigitali kama kukuza kipaji, kurahisisha mawasiliano na kujifunzia, huku wakitaja matumizi yasiyo sahihi kama kupoteza muda mwingi kwa matumizi mabaya ya mitandao kama kuangalia picha za ngono, kudhalilisha watu na kujisababishia umaskini.
Kukuza kipaji. Kwa mfano, mafundi cherehani wanaweza kuangalia mitindo mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii. Hoja nyingine, kurahisisha mawasiliano. Kwa mfano, mtu anataka kununua biashara nchi fulani, lazima atatumia mitandao ya kijamii kurahisisha ile kazi yake ambayo anataka kuitekeleza. Hauwezi ukatumia simu ndogo kutafuta biashara kubwa katika jamii zetu.
Inaleta mmomonyoko wa maadili. Kwa mfano, mtu anaingia mitandaoni na kuangalia picha zisizo na maana, hivyo kuangalia kwa picha hizo inaleta mmomonyoko wa maadili. Utakuta kwenye mitandao kuna muda wanaonyeshwa kama mtu anabakwa, watu wanauawa, hivyo inaleta unyanyasaji katika jamii yetu.
Kuimarisha ushirikiano baina ya nchi moja na nchi nyingine. Hapo zamani bila kuwa na utandawazi, nchi nyingi sana hazikuwa zinawasiliana baina ya nchi moja na nchi nyingine. Sasa hivi tunaona nchi yetu ya Tanzania huwa sana mawasiliano na nchi ya Kenya, Uganda na nchi nyingine mbeleni. Ni kukuza elimu. Hii kukuza elimu pale ambapo tunaona mashuleni wetu sasa hivi laptop kwa kusomea hasa hasa inawasilisha nini? Inawasaidia sana walimu kukaa pale, baada ya kushika chaki wakawa wanaandika, wanachukua tu laptop au kompyuta wanaweka pale, wanafundishia.
La mitandao ya kijamii saa hizi ndiyo njia sahihi katika jamii yetu na njia ya mawasiliano. Tunapozungumzia njia za mawasiliano kwa muda huu, katika kila kitengo saa hizi kinatumika njia za kimitandao ya kijamii. Ukienda hospitali saa hizi utakutana na mambo ya kompyuta, ukienda za mahakamani saa hizi utakutana na njia hiyo. Kila kitengo utakachopita saa hizi utakutana na mfumo huo. Kwa hiyo ndugu zangu, msipotoke sana, tupambane. Saa hizi ndiyo mifumo ambayo inatumika katika serikali zetu. Unapotaka kuomba kwa mfano aina fulani ya ajira, lazima uchungulie kwenye mitandao. Kama hauna mtandao wa kijamii saa hizi hauwezi kuangalia fomu au maombi yaliyotoka. Sasa hivi tunaona matukio mengi ambayo yanajitokeza katika jamii zetu ambayo yanaonyeshwa kupitia njia ya mitandao. Kwa mfano leo hii matukio ya ubakaji, matukio ya utekaji, wengi walikuwa hawafahamu kama haya matukio yanajitokeza, lakini kupitia njia ya mitandao sasa hizi tunaona na tunaona jinsi gani watu wanavyoumia, na sisi tunajua jinsi gani ya kujikinga dhidi ya hizi changamoto ambazo tunazipitia.
Akizungumza kwenye maadhimisho hayo, afisa mwezeshaji kutoka shirika la SDA Dennis Malima amewahasa vijana kutumia vifaa vya kidigitali katika muono chanya ili kujiongezea uelewa na kupata maarifa.
Katika siku hii ya kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo inaendana na kauli mbiu ya kwamba vijana na matumizi ya kidijitali kwenye fursa za kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo endelevu, tumejaribu kuona kwamba kumbe matumizi ya kompyuta, matumizi ya TV, matumizi ya simu na matumizi ya earphone, vijana wanaweza wakatumia katika mlengo chanya kuhakikisha kwamba kila mtu katika nafasi yake anapata mafanikio. Kama atakuwa ni mwanafunzi, ana uwezo wa kutumia kompyuta, ana uwezo wa kutumia simu, kupata vitini vya kujisomea, kupata matirio mbalimbali ambayo yanaweza yakamwezesha yeye kuhakikisha kwamba anaongeza uelewa katika masomo. Matumizi ya dijitali yanasaidia kwa kiasi kikubwa kwa sasa kuhakikisha kwamba watu wanapata maarifa, watu wanapata matirio ya kutosha ambayo yanawasaidia. Sio hivyo tu, hata sisi vijana ambao kwa namna moja hatuko shuleni tuna uwezo wa kutumia haya matumizi ya kidijitali kama kompyuta, kama simu, kama chanzo cha ajira.
Kwenye mdahalo wametuonesha kwamba kuna watu wanazo stationery, na tukienda kwenye stationery mara nyingi tutakuta kompyuta, maana yake utapeleka kazi pale mtu atataka kutaipie, maana yake kufanya vile inakuwa ni ajira. Kwa hiyo sisi vijana wote wana Mionga tunawaasa tuendelee kutumia matumizi ya kidijitali katika muono chanya, tusitumie matumizi ya kidijitali katika mtazamo hasi.
Kwa upande wake, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Newala na mratibu wa udhibiti ukimwi Deogras Nachilala amewataka vijana kupima afya zao na kujiepusha na tabia hatarishi ambazo zitawapelekea kushindwa kutimiza malengo yao, huku akiwataka kujiunga na vikundi vya uzalishaji mali ili wapate maendeleo.
Sisi kama vijana tunatakiwa tuache njia ambazo sio salama. Njia hizo ni kama ngono zembe, kuacha kujihusisha na matumizi ya madawa ya kulevya ikiwa ni pamoja na bangi, kuacha matumizi ya pombe, pombe kali. Vijana ni taifa la kesho. Niombe vijana ambao mko mahali hapa, vijana wanafunzi, tuache tabia ambazo hatarishi, tabia ambazo zitatufanya tusifikie malengo yetu. Lakini pia tuthubutu kupima. Ukipima ukagundulika na maambukizi, unaunganishwa kwenye dawa. Na ambaye hana maambukizi aendelee kubaki hivyo hivyo bila maambukizi. Lengo tukifika miaka fulani huko mbele 2030, 35, kusiwe na maambukizi mapya ya VVU. Lengo si kuhamasisha ngono. Lengo ni kuhakikisha tunaikinga jamii, jamii isipate maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Vijana wenzangu watu wazima ambao sio wanafunzi, mjiunge na vikundi vya uzalishaji mali, vikundi ambavyo vinatukwamua sisi vijana kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwanza utakuwa busy na kutafuta hela.
Kupitia maadhimisho hayo, vijana wameeleza jinsi walivyonufaika.
Kwa majina naitwa Lifu Akili Abdalla, ni mwanafunzi wa George Mkuchika kidato cha 4A. Mimi nilichojifunza katika tamasha letu la vijana leo, nimejifunza mambo mengi sana. Jambo la kwanza nimejifunza, yani kama sisi hapa vijana tunaweza kutumia simu au kompyuta katika kuendeleza masomo yetu. Maana mle mtandaoni tunaweza kupata material aina mbalimbali. Kila somo unalolitaka mle unaweza ukapata, na unaweza kuuliza maswali pia kama hujaelewa, unaweza ukajibiwa kupitia mtandaoni.
Kwa majina naitwa Bilhuda Hamisi, ni mwanafunzi wa kidato cha pili B, shule ya George Mkuchika Sekondari. Katika tamasha letu nimejifunza kutotumia vibaya mitandao ya kijamii kama vile kompyuta na iPhone.
Maadhimisho hayo hufanyika kila ifikapo Agasti 12 ya kila mwaka, ambapo kwa mwaka huu 2024 imebeba kauli mbiu ya matumizi sahihi ya kidigitali kwa maendeleo endelevu.